Baki kuwa mdhamini wetu mkuu, hilo linafahamika, si ndivyo jamani? Lakini kuna window ya mashindano ya Afrika kupitia CAF ambayo yanamdhamini pia kampuni inayoitwa 1xBet ambayo ni wadhamini wa CAF kwenye mashindano ya Afrika. Kampuni hii inatuzuia sisi kutumia mdhamini wetu wa SportPesa kwenye level ya hatua za makundi. Kwa hiyo tulitafuta mdhamini mwingine kwa ajili ya kipindi hicho, ila mvutano ni mkubwa.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini asante kwa kwamba kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel yetu ya JAhctive TV. Usisite kutuandikia maoni yako hapa katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini usisite pia kusubscribe channel hii, endelea kuishare kwa wengine ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wewe hupitwi na chochote ambacho tunakisogeza kwako kupitia JAhctive TV. Bana, sakata la Young Africans na mdhamini wao mkuu SportPesa limekuwa gumzo kwelikweli, ikiwa ni mara baada ya klabu hiyo kuamua kuingia udhamini na mkataba na kampuni ya Haier Tanzania, ambayo ni kampuni ambayo ni halisi kabisa kwa mauzo ya bidhaa mbalimbali hususan katika vifaa vya kielektronic. Sasa katika hili limekuwa ni gumzo, na hii ikiwa ni mara baada basi ya Young Africans kueleza kinaga ubaga kwamba hawawezi kusitisha mkataba wao na SportPesa kwa sababu kampuni ya Haier ina mkataba wa muda mfupi sana kunako michuano hii ya kimataifa ambayo Young Africans wanashiriki, ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Na katika hatua hiyo basi Young Africans wameamua kuchukua uamuzi huo kwa sababu hakuruhusiwi kuwa na mdhamini mwingine wa kubashiri katika t-shirt ama katika jezi ambazo watavaa. Hii ni kwa sababu tu ya kwamba CAF wenyewe tayari wanaye mdhamini wa michuano hiyo. Kwa hiyo hili likaifanya na kuilazimu Young Africans kuamua kuingia mkataba na kampuni ya Haier ambao ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya kielektronic. Jambo hili likaonekana halikuwapendeza SportPesa ambaye ndiye mdhamini mkuu, na wakaamua kufunguka mengi kwelikweli, na wakaiandikia barua Young Africans wakitaka kusitisha mkataba kama ni kweli wamekwenda kinyume na makubaliano, kwa sababu SportPesa bado wana mkataba na Young Africans kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo wakaona katika hili ni kama kuwasitishia mkataba ama ni kwenda kinyume na matakwa ambayo walikubaliana. Hivyo kaitaka Young Africans kuamua jambo moja, kama wanaendelea na kampuni ya Haier ama wataendelea na kampuni ya ubashiri ya SportPesa, basi limoja liweze kufahamika. Lakini tunakumbuka kwamba Young Africans siku wakisaini mkataba siku ya tarehe 30 ya Januari waliweka wazi kabisa kwamba mkataba huu utakuwa ni mahususi kabisa kwa ajili tu ya michuano ya CAF. Kwa hiyo wakirejea nchini wataendelea kuzivaa jezi zenye nembo ama mdhamini wa SportPesa, na ni kwamba hawajaachana na SportPesa kwa sababu yeye ndiye mdhamini mkuu wa klabu hiyo, lakini bado wana mkataba naye mrefu. Na hili lilizungumzwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi sambamba na afisa habari wa klabu Ali Kamwe. Sasa gumzo limeendelea kuwa ni kubwa kwelikweli, na jana tuliona SportPesa wenyewe waliandikia Young Africans barua, na katika barua ambayo iliandikwa alisema, taarifa kwa umma, SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwa ujumla kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Young Africans kwa miaka ya soka ya 2022 hadi 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na ilisikitisha sana na kukatisha tamaa ilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji ama ufadhili uliopo, na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake na kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Kwa dhati, uongozi wa SportPesa Tanzania, ndivyo ambavyo wameandika hivyo. Kwa hiyo wao wanataka fidia na msaada kutoka mamlaka husika kwa uharibifu ambao umefanyika na Young Africans kuweza kuiondoa logo yao pale kifuani na kuweka logo ya mdhamini mwingine Haier Tanzania kunako michuano hii ya CAF. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho SportPesa wamekiandika na ikaonekana kama imezua tafrani, mambo yakiwa ndivyo sivyo ama kutokueleweka kwa baadhi basi ya mambo mara baada ya kuandikwa hivi. Sasa katika hili tayari tumeweza kushuhudia viongozi mbalimbali wa Young Africans tayari wamekwisha kuzungumza, lakini Young Africans pia wenyewe wana mengi sana ya kuzungumza kama ambavyo walisema. Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akasema kabisa kwamba SportPesa bado ni mdhamini mkuu wa klabu hiyo na bado anatambulika kabisa kisheria. Wao kuitumia kampuni ya Haier haimaanishi kwamba wameachana na SportPesa, bali imekuwa ni kwa muda mfupi tu, na wao waliona kuliko kutumia VCT Tanzania ni bora waitumie kampuni ya Haier ambayo kimsingi itakuwa imewaingizia fedha wakisaini mkataba wa shilingi bilioni 1.5 kwa kipindi hiki ambacho Young Africans itakuwa ikishiriki katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo hebu tuwasikilize viongozi wanazungumza nini. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi sambamba na afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe juu ya mkataba wao na kampuni ya Haier. Lakini je, mkataba wa SportPesa mambo yako vipi?
SportPesa anabaki kuwa mdhamini wetu mkuu, hilo linafahamika, si ndivyo jamani? Lakini kuna window ya mashindano ya Afrika kupitia CAF ambayo yanamdhamini pia kampuni inayoitwa 1xBet ambayo ni wadhamini wa CAF kwenye mashindano ya Afrika. Kampuni hii inatuzuia sisi kutumia mdhamini wetu wa SportPesa kwenye level ya hatua za makundi. Kwa hiyo tulitafuta mdhamini mwingine kwa ajili ya kipindi hicho, ila mvutano ni mkubwa. Mvutano ni mkubwa, lakini sasa hiyo ndo kazi yetu sisi viongozi. Sisi tutapambana kuhakikisha ya kwamba jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo mkiliona huko msishangae, lakini nataka niwathibitishie SportPesa ndio mdhamini wetu mkuu na yeye ndio atakayekuwa mdhamini wetu kwa wakati huu, ndio mdhamini mkuu kwa mkataba wa miaka 3, lakini tumefungua window nyingine kwa ajili ya mashindano ya Afrika.
Wananchi wamenitumia message Instagram, wamenitumia message WhatsApp, wakiniambia ulisema tutafurahi, na hakika tumefurahi. Leo Young Africans tumezindua jezi za kimataifa. Sema tunakwenda kucheza michuano ya kimataifa, hatuwezi kwenda na jezi za nyumbani. Kwa hiyo tumezindua jezi za kimataifa. Na kwenye jezi hizi ameongezeka mdhamini, kampuni ya Haier. Na hapa tupaweke sawa kabisa. SportPesa ndiyo mdhamini mkuu wa Young Africans. Tumekuwa naye kwenye michuano ya ndani, kwenye ligi kuu, tumetoa naye ubingwa, tumefurahia naye. Tumekuwa naye kwenye kombe la shirikisho la Azam, tumetoa naye ubingwa, tumefurahia naye. Tumekuwa naye pia kwenye hatua ya awali ya kombe la ligi ya mabingwa, hatua ya awali ya CAF Confederation. Tumekuwa naye kwenye kila tournament na kila event. Tunamtambua SportPesa kama mdhamini wetu mkuu. Lakini kwa mujibu wa kanuni za mashindano ya CAF, wao tayari wana mdhamini wa masuala ya ubashiri, kampuni ya betting ambao wanawadhamini. Kwa hiyo wao hawataki timu nyingine washiriki hatua ya makundi kuwa na mdhamini ambaye ana interest moja na mdhamini wao wa mashindano. Kwa hiyo tukasema Young Africans tusiende bila plane, bila mdhamini. Tumesign leo contract ya kihistoria 1.5 billion. Nafikiri ni historia. Hii ni short term contract. Ni contract ya muda mfupi. Lakini thamani yake ni 1.5 billion. Ni historia. Haijawahi kutokea. Lakini pia jezi ambayo tumezindua leo, quality yake nyinyi wote ni mashahidi. Tumezindua jezi za viwango vikubwa sana, jezi ambazo kabla hawajatambulisha Sheria Ngowi alikuwa anatoa elimu moja moja kwa watu, concept behind, idea behind ya kutengeneza hizo jezi. Kwa sisi tunakwenda michuano ya kimataifa, tunakwenda kuiuza brand ya Young Africans, tunakwenda kuuza Nembo ya taifa letu, lakini tunakwenda pia kuwaonyesha watu historia nzuri ambayo Young Africans tuko nao kwenye michuano ya kimataifa, kwamba wafahamu hii ndio club pekee Tanzania iliyofanya proper transformation kuelekea michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi ndio nembo ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, shughuli imekwenda safi na salama, wananchi wamefurahi, jezi imepatikana. The area unapofanya launch ya kit ndio the area unapopa nafasi watu wa kununua hiyo biashara. Na sisi tunakwenda kwenye mechi za CAF mwezi wa pili. Kwa hiyo tumetoa hizi wiki mbili, wanachama wetu wanunue haraka jezi zetu wavae siku ya mechi ya TP Mazembe, waje kwa wingi Benjamin Mkapa wakiwa wamependeza jezi zao kuja kuishangilia Young Africans.
Basi hivyo ndivyo wanazungumza viongozi, na wewe pia unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kuhusiana na hili. Usisite kutuandikia hapa, endelea kusubscribe channel hii. Kumbuka hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.